Kajisemea Chidi Benz, naongea na huyo huko nyuma kutoka kuna mtu.
Eh?
Bwana sijaoa bado bana.
Eh.
Ya.
Ila naona kuna dogo pale ulimpa jina Ngwea nadhani.
Ya, ila na mtoto mmoja ya Ngwea Junior.
Eh. Eh. Anaitwa Ngwea Junior.
Ngwea Junior.
Jina lake ni Ngwea hivyo hivyo au ni Albert? Umempa jina lote au umemwita Ngwea Junior?
Yaani nimemuita Ngwea Junior tu.
Ngwea Junior, eh?
Ya.
Na ni kwa nini ulifanya hivyo?
Ya, si unajua na mapenzi ya rafiki yangu. Unajua yule ndo mwanangu. Mwanangu yaani yule ndo mwanangu, unajua.
Mm.
Albert ndo mwanangu.
Mm.
Nikisema mwanangu, yani ni mwanangu.
Eh. Unajua kuna watu wengine labda hawajawahi kusikia story ya wewe na Ngwea.
Unajua?
Na kuna wengine labda wamesikia na kuna wengine hawajasikia. Yaani uhusiano wenu na Ngwea ulikuwaje?
Ya, mimi na Ngwea tulikutana 2003.
Mm.
2003 na aliweza kutukutanisha mimi na Ngwea alikuwa ni P-Funk na Juma Nature.
Juma Nature.
Ya, sababu Juma Nature kipindi hicho mimi nakaa Sinza, akawa rafiki yangu sana Juma Nature.
Mm.
Kwa hiyo Juma Nature akawa anakuja ghetto kwangu, unajua sikia sasa anakuja ananiimbia geto langu tu linalowachengua madu, sile nilipa chati tu.
Mm. Yeah.
Nikamwambia leo oya mzee baba vipi leo ndo umetoka kurekodi ile goma inaitwa geto langu au unatafuta melody za kuandika nyimbo geto langu? Kanambia hamna.
Yeah.
Mwanangu kuna dogo mmoja pale studio kwa Majani hapo kapiga goma moja linaitwa geto langu, ni noma.
Eh. Hapo goma halijatoka.
Goma alijatoka hapo. Kaambia dogo mmoja wa Dodoma.
Mhm. Mm.
Sasa kipindi hicho Nature ni star.
Mm.
Unajua?
Eh, Nature.
Ya.
Mhm.
Dogo mmoja wa Dodoma nani? Dogo mmoja anaitwa Mangwea, wewe umjui, utamjulia wapi? Wewe si Majani rafiki yako, siku ukienda pale mwambie kusikilizishe ile ngoma.
Mm. Uh-huh.
Sasa mimi na Majani kipindi hicho tukae mbali, tunakaa mtaa mmoja.
Mm. Mm.
Unajua, Bamaga pale kwa tuna miko mitaa ya Bamaga.
Bamaga mitaa ile. Mm.
Kwa hiyo siku mimi kwa napita pita kwa Majani sana, kwenda kwa mitikasi yangu, kama siku nyingine naenda nashinda studio pale. Kwa siku baada ya Juma kuniambia kama kesho yake kesho kutoka kama nimeenda studio.
Mm. Mm.
Kana Majani nikamwambia bwana Juma akawa ananiimbia geto langu kwa ananiimbia nyimbo inaitwa geto langu, kwa Majani akasema wewe kwambia nani? Alafu siri za kambi mnaanza kutoa nje. Hizi ndio habari sipendagi. Sasa unajua kazi zake, sababu zamani Majani yenyewe kwanza kuna kumuuliza nyimbo ya mtu, wewe kwanza una moyo. Yaani ni mtu ambaye huwezi kumsogelea.
Eh.
Unajua?
Majani ilikuwa uweze
Ah, baba.
Eh.
Majani hivi unaweza kukutana na Majani tu.
Eh.
Kwenye geti lake, kwanza kugusa geti tu ni noma.
Eh. Eh. Eh.
Unajua?
Aha.
Kwa hiyo Majani sababu kwa mshikaji wangu natanana naye. Kwa hiyo nikutana naye akaniambia tulia, tukaingia studio. Vile studio akanisikilizisha. Akaniambia ngoma ya dogo mmoja umesikiaje kali?
Mm.
Nikamwambia de bwana, ngoma kali kama geto langu kweli. Unajua kama nikamwambia mimi Juma alikuja akaniambia dogo kaimba nyimbo kama geto lako.
Mm. Ah, nane geto lako.
Unajua ile Nature alivyokuwa ananiambia yeye. Nature kipenda kuja kuniimbia geto langu, nikamwambia nyimbo ya nani? Akaniambia kuna dogo kaimba nyimbo kama geto lako.
Ah, geto lako kipindi hicho ilikuwa hatari.
Geto langu la kupimpu kabisa.
Eh. Ehe.
Umeona? Kwa hiyo Majani alivyonisikisha akaniambia dogo mwenyewe atakuja.
Mm.
Akaniambia leo saa 11 anaweza akaja.
Mm.
Nikamwambia basi poa, mimi tupo hapa tumechili, akija haina noma tutakutana naye.
Mm.
Kweli bwana, kama bahati Ngwea akawakaja. Alivyokuja akaniambia uko unamuuliza yule aliimba geto langu, sasa ndio huyo sasa.
Eh.
Basi naye akamwambia bwana huyu hapa anaitwa M2THE P. Akaniambia da brother anamsikia bwana sana, washikaji kibao wanamzungumzia huyu jamaa yani.
Eh.
Unajua zile ni brother mmoja smart nini naambiwa kishenzi, unaona?
Ehe. Mm.
Basi kutoka pale kesho yake tukawa tumeenda kuna sehemu kunaitwa Angels pale pale karibu na kwa Majani.
Mm.
Tukawa tumeenda kukaa jioni, tulikuwa mimi na kina Professor J.
Mm.
Ngwea akaja.
Mm.
Umeona alikuwa na Kijitonyama. Kwa hiyo Kijitonyama na Alama akawa ni karibu na Bamaga.
Watu wachache.
Kwa hiyo Ngwea akawa amekuja. Alivyokuja tukawa tunapiga piga story nini nini, tukawa tumetoka tukapa jioni usiku tukawa tumeenda ambiance pale. Tukakula mitungi nini, baada hapo ndo bwana brother namba hivi hivi tunawasiliana. Sio zamani yenyewe simu zenyewe utata pia.
Yeah. Yeah.
Umiliki simu yenyewe issue ya.
Simu fulani hivi ile kubwa nini?
Ya.
Mm.
Basi nikamwambia fresh, siku yake tukakutana tena mara pili, akaniambia bwana brother mimi na shida bwana kuongea na wewe bwana sijui nini, umeona?
Eh.
2013 hiyo.
Eh.
Akaniambia bwana mimi ninapokaa pale nakaa na washikaji sijui nini, sijui nimetokea Dodoma, familia yangu iko Morogoro nini, kwa hiyo niko hapa natafuta maisha, lakini ninapokaa pale kwa washikaji na wewe nimesikia pale kwako, ni sababu nimekuja kwako, nimekuja na sogi.
Eh.
Nikapaona kwako bwana, kama mimi naweza tukawa tukachili wote.
Eh.
Nikamwambia bebe, si mimi haina noma.
Eh.
Dogo lao, wewe mbona makini tu, fresh tu, wewe ibuka, wewe kujisikia kuibuka ghetto, wewe ibuka.
Eh. Fresh. Eh.
Kweli baada ya wiki Ngwea akaibuka.
Mm.
Kulivyo kuibuka ndo akuweza kuondoka tena kuanzia hiyo mwaka 2013 mpaka 2003 mpaka 2013 tunaachana.
Ndo
Kwa hiyo tukawa washikaji ghetto moja, chumba kimoja, unajua zile washikaji tunakula pamoja, tunalala pamoja zaidi ya miaka 10.
naachana. Mm. Yeah. Da, hiyo ya ndani kabisa hiyo story.
Yeah.
Hit labda kwa mwaka mzima.
Ya, mziki umekuwa mgumu sasa hivi, si unajua?
Mm.
Kwa hiyo tofauti na zamani linaweza likapigwa hiti labda la mikasi likakaa miezi 6 mpaka mwaka.
Mm. Mm.
Unajua hiti bado iko moja tu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi watu wanafanya kazi. Kwa hiyo madogo lao sasa hivi wenyewe kila dakika wako studio wanatoa mangoma tu. Kwa hiyo mangoma mengi hapo ma YouTube, kwenye ma social media yote, unajua. Kwa sasa hivi kupiga kazi kuziachia YouTube.
Mm.
Kwa hiyo tofauti na zamani. Kwa hiyo zamani hivyo vitu vilikuwa hakuna, na maana hits zilikuwa zinakaa kama hit.
Mm.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba labda huenda ni kwa sababu labda mtu anaweza kutoa ngoma alafu akapandishia juu, inaua ngoma ukipandishia juu inaua hit.
Of course inaua, lakini kazi kali ni kazi kali.
Mm.
Unajua kazi kali ni kazi kali. Kama mtu kweli kipenzi, watu wanajua unapiga kazi kali, mziki unaishi, unajua kwamba mziki unaishi.
Mm.
Yeah.
Na unafikiri ili tuwe na hit tufanyeje?
Ni kukaa chini kutuliza akili ili upate hit, ili raia wenyewe ikubali, kwa sababu raia ndio mafundi wa kusikiliza muziki.
Eh.
Yeah.
Kwa nini ngoma zako zinakuja season hii kila wakati?
Yeah, of course season hii unajua season ya mwanangu.
Mm.
Unajua hii season ya November ni season ya mwanangu Albert Mangwea.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingi huwa sitaki kumwacha hivi hivi. Unajua kwamba yule jamaa alikuwa anapenda muziki sana. Maisha yake alikuwa kwenye muziki.
Mm.
Na mpaka ameondoka alikuwa kwenye muziki, unajua.
Mm.
Kwa hiyo cha kufanya hakuna cha kumwenzi. Mimi nikifikaga mida kama hii, kipindi kama hichi, lazima niachie hits.
Mm.
Yeah, unajua mtu kama Mr Blue, kwa sababu hii ngoma mimi kipindi tunapata idea hii ngoma Party After Party, nilikuwa na Mr Blue. Mimi Mr Blue kwanza ni ndugu yangu.
Mm.
Unajua ni cousin yangu kabisa. Yaani ni mtoto wa shangazi yangu.
Yeah. Mm.
Yaani mimi babangu mimi na mamake Blue ni mtu na dadake, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama familia muda mwingi tunatembeleana. Kwa hiyo muda hiyo alikuwa amekuja home kwangu, tukawa tumechili sebuleni tunapiga piga story hivi nini.
Yeah.
Akabi mkubwa wake Mangwea amepiga simu.
Mm.
Umeona alivyopiga simu mimi nikamuonesha simu. Nikamwambia umeona nani anapiga simu?
Mm.
Kuiangalia akaona huyu si mamake Mangwea. Nikamwambia yeye mamake Mangwea.
Yeah.
Akasema ngoja nimpokee afu nimweke loudspeaker umsikie.
Mm.
Umeona? Kwa nilivyompokea nikamwamkia mama shikamoo, marhaba, inakuwaje mama? Fresh. Hebu niambie. Akaniambia hamna, unajua. Nikamwambia unajua nini?
Mm.
Nikamwambia najua utakuwa umenimisi. Akasema yeah. Umejuaje? Nikamwambia unajua zile.
Eh. Uh-huh.
Nikamwambia piga piga story, nikamwambia niko na mwanao hapa.
Uh.
Mwanangu nani? Nikamwambia niko na mwanao El Samili.
Mm.
Nesi ndio nani? Kama Mr Blue. Mr Blue. Nikamwambia ongea naye.
Yeah.
Jamani, sijawahi kuongea naye huyo.
Eh.
Yako nikampa simu akawa umeongea. Akawa umeweza kuongea, Blue akamrudishia simu. Nikamwambia bi mkubwa basi baadaye nenda kucheck. Nilivyokata simu nikamwambia umemuona bi mkubwa kapiga simu mwenyewe anapiga simu.
Mm.
Huyo sana kwa kanimisi. Unajua sasa huyu hajanimisi mimi.
Mm. Mm.
Huyu una mtu kammisi sana Albert. Kwa hiyo kimmisi Albert lazima anipigie mimi.
Mm. Ah.
Umeona?
Eh. Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata face yangu inapoanza nilivyoanza hasira za kwenda kuandika ni kwamba bwana Blue usipige ngoma. Blue ndio alitoa connections ya Udogo kwenda kupiga kufanya ngoma kwa Udogo Banks.
Banks. Eh.
Yeah.
Mm.
Ndio first time kaianza hiyo Banks, ndio kaianza demo ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo akanambia mpigie Banks, mimi nishaongea nayo.
Mm.
Kafanya unachoweza, alafu mimi nitakuja kumaliza.
Mm. Mm. Kumaliza. Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilivyoenda studio nikaweka verse ya kwanza, nikaweka na hizo party after party, party after party.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Umeona, nikaweka na verse ya kwanza. Kwa hiyo verse yangu ya kwanza inasema kwanza RIP Ngwea.
Mm.
Tumekumisi japo tunakula bata kila same same.
Yeah.
Umeelewa kwamba mwanangu mwenyewe tunamisi kwenye mapati, tunamisi kwa vitu vingi. Kwa hiyo hasira zangu zilianzia hapo.
Yeah. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo baada ya kuichukua ile demo ambayo nimeweka party after party na verse yangu ya kwanza, nikaenda naye kwa Jemo.
Oh. Mm. Mm.
Umeona? Nimefika kwa Jemo, msijue Jemo ni mshikaji wangu familia, kwa hiyo muda mwingi natembelea kwake. Kwa hiyo tulipenda tumekaa, nikamwambia huyu leo kuna kitu nimefanya katika kile dogo kapiga biti fulani hivi.
Mm.
Yaani inamizuka, afu kitu ambacho nimeweka kama kuna jambo. Akaniambia akatoa kisaki nani? Ki Bluetooth chake, Mo akanambia hebu tusikilize.
Mm. Yeah.
Ameona nikatumia tunasikiliza. Tumesikiza verse Mo akaja kudata hapo. Eti ida naigeuza kama Kingston. Akasema mwanangu mbona ngoma kama ina kitu?
Mm.
Hii ngoma moyo na basi pale moyo vichukue alivyochukua kaka tulikuwa nasikiza akaniambia irudie.
Mm.
Akarudia mara ya pili, mara ya tatu moyo akachukua daftari akaanza kuchukua karatasi, akaanza kuandika hizo lyrics za kwenye chorus.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akawa anaziimba, nikamwambia hizo kali sana, akaniambia hizi ndio zenyewe, ngoja nikaziweke hizi.
Mm.
Nikama basi twende ukaziweke. Akaniambia kesho ikishukuta nitaenda kuziweka. Kama vipi hata leo jioni.
Mm.
Nikamwambia basi kesho ngoja tumpige dogo, kesho twende ukaziweke.
Mm.
Kama mtazitumia, kama nitaenda kuwaekea, kama mtazitumia fresh, mkiamua kuzitoa na ndugu yako Blue mweke zenu baridi.
Mm. Ehe.
Umeona? Mo tukaenda studio na mizuka yetu.
Kwa hiyo Moya, Jemo alikuwa anajua jamaa anaweza kunikata.
Anaweza kanitoa. Yani akajua sababu bwana Ligoma mwenyewe atakawafanya Wazalamu wenyewe ile. Umeona?
Eh.
Umeona? Kwa hiyo jamaa kwenda kuziweka.
Eh.
Bwana.
Eh.
Zikawa hatari, nikamchukua demo nikamtumia Blue.
Eh.
Nikamwambia wasikiza ndugu yangu mtani kaweka, sababu namuitaga mtani wa Makonde na Wazalamu ni watani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mtani kaweka, hebu Blue isikie, hebu isikie, akana mjomba.
Ah.
Noma. Sasa ni kama tuzitoe tuziache.
Do.
Usizitoaje wewe hizi?
Eh.
Kausha ngoja mimi nije kumaliza.
Blue yo. Eh.
Sasa kesho yake kesho kasafiri, akakaenda Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo alivyorudi akanambia, oya Emu, mimi sikupigii simu. Nitakuja kugongea mlangoni kwako, tunakwambia twende studio.
Mm.
Na kule alivyorudi Jumatano, Jumatatu karudi Jumanne akaja. Akanambia oya nina mizuka au twenzetu studio kamalize ile kazi yetu.
Yeah.
Tukaenda Blue akaanza kuandika, ndo akaweka hiyo verse yake.
Mm.
Weka verse yake dude ili hapo, na kama dude la familia party after party, ndo watu nilivyowakutanisha.
Mm.
Goma ili hapo likawa limeisha. Mwisho wa siku ndo T-Touch akaichukua, T-Touch nayo baada tukaenda kumpelekea ile na verse hizo mbili.
Mm. Mm.
Hoja kusia akaniambia, da! Jomba, hii ni hit.
Mm.
Unajua hii ni hit.
Aha, aha.
Naomba hii nyimbo kwa lavu yangu mimi naifanyia mixing bure.
Mm. Ah, Tita chakataa kutia udambwi udambwi sijui.
Ndio hiyo akaja kumaliza yeye Touch.
E bana, tuna dakika 5 kabla show yetu haijaisha na umesikia story nzima ya ngoma hii ya M to the P, J Mo na Mr Blue, Party After Party. Studio 2, watu watatu, e bana, kama goma la milioni 5 hivi. Wacha ulisikilize hapa kwenye kali ya kwanza, Party After Party.
Mzee wa Mikito Nunu.